Kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi ambacho kila anapofika wakati na muda kama huu unakaa hapo, ikiwa sebleni, ikiwa unatazama kupitia sehemu mbalimbali, ikiwa upo nje ya Tanzania, maana Africa TV2 inafika huko, basi pia tukukaribishe kwa mara nyingine uweze kushirikiana nasi hapa katika kipindi kizuri. Tayari timu nzima ya Africa TV2, vijana watatu hapo nyuma ya kamera kuhakikisha tunakuletea matangazo haya mazuri ili wewe uweze kufaidika na kipindi kizuri Dini Iliyonyooka, ambapo ndani yake tunatazama mazuri ya Uislamu. Sheikh Twalib yeye ameamua kutupitisha katika mwezi huu wa Ramadhani na yale ambayo hatuyafahamu ama pengine tunayafahamu juu juu, manake Sheikh Twalib anatoa madini ambayo si mara nyingi sana unayasikia pengine, ila kupitia yeye alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Ramadhani ya mwaka huu ametuwezesha kuwa naye aweze kutupitisha katika darasa hili. Lengo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, wewe pia uweze kuwa mpya, manake tunaamini tutakuwa tumetoka kusamehewa madhambi zetu, basi tubaki katika dini iliyonyooka. Sheikh Twalib, kwa mara nyingine karibu katika kipindi kizuri, na tunasisitizwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tudhihirishe dua, lakini hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani dua zinatakiwa ziwepo. Faida za dua hizi tunazosisitizwa, nadhani tukipata faida zake, tukijua faida za dua, itatusaidia sisi kutuhamasisha tubaki katika dua. Faida za dua zikoje? Karibu.
Baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Faida za dua ni nyingi sana, na kama watu wakalijua na wakazifanyia kazi ulimwengu huu, maana tunasema labda pepo ya dunia, utulizano na utulivu wa duniani ukalipatikana.
Naam.
Miongoni mwa faida zake kubwa, kwanza, dua inaondoa majanga, Kiswahili cha sasa hivi. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa dhikri au istighfari, kumtaka msamaha, la kwanza nchi itaondoka na ajali mbaya mbaya, majanga, mabalaa, ajali za baharini, ajali za nchi kavu.
Mabalaa.
Sasa hivi tunashuhudia wote ajali za moto. Masoko Tanzania nzima takriban sasa hivi unasikia moto, shule unasikia ni moto, ukisikia naudhu billah wanakufa watu, wana hivi na hivi.
Yote yanaungua na zinaungua na.
Hii nini maana? Uchache wa dua. Kila dua zinapokuwa chache katika nchi yoyote ile duniani, majanga yanapanda, na kila zinapopanda dua kwa wingi, majanga yarudi chini na mikosi na nuksi. Hii ndio inavyokuwa. Wala yaruddu alqada illa ad-du'a. Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, hata kama kuna jambo Mungu mathalan kakuandikia ugongwe na gari, makaliloandikwa alifutiki,
Naam.
basi ile gari itakurushia mchanga au jiwe, au wanasema watu itakupushi kidogo,
Takugusa.
kwa fadhila na faida ya ile dua. Kasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Manake dua kwa maana nyingine, kwa tafsiri rahisi utaniweka sawa mwalimu kama nimekosea kwa mantiki hiyo nilosikia, inasogeza kadari. Nitakuwa nikisema hivyo nimekosea. Yaani ile kadari.
haisogezi kadari. Naona naweza kusema labda inapunguza uzito wa qadar.
Tayib.
Huyu ilibidi angukiwe na ghorofa au nyumba nzima, kaangukiwa na jiwe moja katika ile ghorofa, ajeruhi au udongo, kwa fadhila ya ile dua.
Limemjeruhi kidogo.
Mtume ndio aliposema, kwa sababu kadari tukusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kabla ya kabla kale, kila mtu akishafika mimba yake tumboni mwa mama yake miezi mitatu inaandikwa rizqihi wa ajalihi, zote riziki yake, atakuwa tajiri au maskini, ajali yake.
Mpaka kifo. Sawa.
Lakini inajulikana huyu atakuja kuomba dua fulani, Mwenyezi Mungu atamfanyia kitu fulani. Kwa hivyo katika faida kubwa sana na athari katika jamii ni kwamba wingi wa dua linaondosha matatizo hasa ya ajali. Na dua ziko aina nyingi katika nchi kama hivi, na hii faida hii watu wengi hawaijui.
Naam.
Katika nchi kama hivi inatakikana wale mashekhe kwa umoja wao, mwisho wa mwaka ule Muharram, Wachinje mbuzi, ng'ombe au ngamia. Na kuchinja huku watu wengi wanadhani kila kuchinja shirki. Sasa hii ndio tatizo letu.
Hapo ndo kuna kipengele kingine.
Kuna kuchinja ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anachinja takriban kila mwezi, alafu anagawa kwa maskini na mafukara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna takarubu ila Allah kubwa kama hii, kuchinja kwa ajili ya yatima, maskini, mafukara. Miongoni mwa dua kubwa zinazuia majanga katika nchi ni kutoa sadaka kwa maskini na mafukara na yatima ya kichinjo, yani nyama ikapikwa wakala watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile daf'i albala. Yalipoingia haya malumbano ya hoja kati ya baadhi ya watu au baadhi ya vijana wetu wa kileo, wanachukua yani utaratibu wa makundi. Kundi fulani limesema hivi basi inakuwa hivyo, au watu kutoka nchi fulani wanafanya hivi.
Taratibu unapotea huo.
Lakini sharia Bwana Mtume, nakumbusha tena, mpaka Mtume alikuwa anagawa takriban akikosa labda miezi mitatu, anachinja, alafu akigawa ile nyama anapeleka kwa nani? Anasema kwanza wapelekeni wale mashoga zake, wanawake wanaita mashoga, sio wanaita marafiki. Wapelekeni wale marafiki zake Mama Khadija radhiallahu anha. Na unaambiwa ile sadaka kwanza wape jamaa na marafiki wa baba yako, wa mama yako, au mke wako marehemu kafariki, marehemu mke wako kafariki, basi ile sadaka ya kwanza wape wale marafiki wa yule mke wako, marafiki wa baba yako, marafiki wa mama yako. Hii sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na wanaajabu sana mimi watu huwa wanapuuza mambo haya, unaona
Watu hawavijui shekhe, walimu kama nyinyi ndio wakuyazungumza masuala kama haya.
Na walifaulu waliopita kwa utaratibu huo. Leo kwa mwaka ajali 2000, ajali 3000, ukisikiza katika ile wiki ya usalama barabarani takwimu zile, ajali 2000 ndio unaambiwa zimepungua safari hii au wakati fulani.
Takwimu zile.
Haya kwa ushahidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani na hivi na hivi na hivi, haya ni miongoni mwa faida zake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Vile vile inaondosha huzuni. Mtu kama kafiwa, mali yake imepotea, kafiwa na mwanawe na mkewe na hivi, ana mtihani wa maradhi, arudi katika dua.
Ana mtihani wa maradhi.
Na dua yenyewe ni nini? Ni kusoma Qur'ani. Kuna dua na dhikri bora kama Qur'ani. Anasomewa mgonjwa, inatolewa na sadaka. Mtume kasema watibuni, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Hadithi sahihi. Hasa mimi nadhani ni utaratibu wa makundi au kwa sababu ya eneo moja au jingine watu wanachukua.
Hapo kuna kitu wakati unaongea kikaja kwenye fikra zangu. Labda jamii Sheikh Twalib hawajui, wakisikia neno dua wanadhani kuna dua maalum za kuomba hayo ambao unayazungumza, wana wagonjwa wao. Na ndio maana tunaona mtu anamuita shekhe nyumbani kwake aje amsomee mgonjwa wake. Na umetuambia miongoni mwa faida inatoa huzuni kwa kusoma dua. Mtu hapo umesema kwamba Qur'ani yoyote ni dua, labda kuna sura maalum, tuwafahamishe watu hawajui Sheikh Twalib.
Naam, naam, kweli swali zuri. Na kweli watu wengi hawajui. Kwa nini hawajui? Haya mambo wameyaacha watu, na wala wanazuoni wa kisasa wanayapuuza.
Ndio.
Kila kitu wanakipota na wakati. Ma wajadna hadha fi abaina alawwalin wala alakhirin, kama wanavyosema, ma anzala Allahu biha min sultan. Sio kweli. Kuna vitu vipo na watu wamenusurika na masahaba ashara mubashara bil janna wamesoma. Qur'ani ni bahar. Hakuna muujiza mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kama Qur'an, kama alivyotuonesha katika sura zile alivyosoma, na katika Badri kasoma, katika Uhud kasoma, katika vita vyote, na kwa wagonjwa kuwasomea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutataja hapa sasa, inategemea haya maradhi ni maradhi gani. Kweli ukiingia kwa wanazuoni waliotulia waliotaamaka katika masala, atakwambia hii ni sura fulani. Ama Qur'ani yote ni dawa, yote hatukatai, lakini vitu vinazidiana, kila ugonjwa na dozi yake.
Naam. Tayib.
Naam, Ukifika hii ni vitu vya kukaa chini na kufundishwa watu na kuelekezwa watu. Naona nitakupiga mfano.
Sawa.
Kundi la masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam liliondoka wanakwenda saraya ya Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani saria ni kikosi kilichotumwa na Mtume mwenyewe hakwenda, nasema saria. Wakafika katika kijiji, wakamkuta mkubwa wa kijiji kagongwa na nyoka, kazimia, hajijui, tabani. Wale watu wa kijiji kile wakasema, enyi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo mkubwa wetu, muombeni dua.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wale masahaba wakasema, watu wasikize sana hadithi hii, sisi hatumuombei dua mpaka mtupe mbuzi.
Naam.
Hadithi wallahi alazim, wallahi alazim, hadithi katika Bukhari.
Shekhe wakasema kabisa.
Sisi hatumuombei dua mpaka mtupe mbuzi.
Au maswahaba sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wa Bwana Mtume, sio kwamba lala. Wale wakatoa mbuzi, waliotoa mbuzi wale, mkubwa wa kikosi kile cha masahaba akachukua maji katika kata au kisema gilasi au chombo yani, akasoma surati Al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, na kaishika hiyo mpaka mwisho, akapuliza akammisha, akanyanyuka mzima pale pale.
Subhanallah.
Hiyo hadithi katika Sahih Bukhari.
Suratul Fatiha.
Naam. Na kila dua inakuwa ukubwa wake kutokana na uchamungu wa mtu. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akija mgonjwa, kuna mgonjwa, ya khalifata Rasulillah, kuna mgonjwa, akimshika hivi anasema bismillah, anakuwa mzima.
Radhiallahu anhum. Shughuli imemalizika.
Hata ile sura Fatiha haimalizi. Kwa nini anakuwa mzima? Wakaja watu baadaye, fakhalafa khalfu min ba'dihim, umeona wakawa anasoma bismillahi na alhamdu na yasini na mtu haponi.
Naam. Yaani pamoja na soma Yasin, bismillahi bado.
Na haponi.
Mwalimu, tutarudi nikutake radhi, tutarudi na tukirudi naomba unipe kwa nini maswahaba walitaka mbuzi. Kwa hiyo mashekhe wanapokuja kutusomea dua, maana yake kuna hikma hapa imetumika, ama utakuja utatupa. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko, tukirudi hapa tunakuja kuendelea na namna gani faida za dua. Tunapita katika, sijui wenzangu kama mnaelimika ama mnafurahia kama mimi ninavyofurahia, sijui, lakini imani yangu inanituma hivyo. Twende mapumziko alafu tutarudi hapa. Sheikh Twalib bado yupo. Twende mapumziko, tutarejea. Naam, karibu kwa mara nyingine tena. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, baada ya mapumziko mafupi ametupa tena fursa ya mimi na wewe kuweza kukutana hapa, ikiwa leo tunatazama faida za dua, dhikri na dua, faida zake zikoje? Na Sheikh ashatoa faida mbili, moja kutuepusha mabalaa, lakini ya pili anazungumzia inatoa huzuni, na alikuwa anatuhadisia baadhi ya visa vilivyopita, wema waliopita, na hapa ametupa mfano maswahaba wamekwenda sehemu, mkuu wa hiyo sehemu amegongwa na nyoka, wameomba mbuzi. Nataka nijue mwalimu, kwa nini maswahaba hapa waliomba mbuzi? Hikma yake ni nini?
Na kwanza nawaambia hiyo hadithi sahih na iko kwa Sahih Bukhari, lafdhu yake wa lafdhuhu intalaqa nafarun min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iko hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kwamba hawa walivyopewa mbuzi, nikakwambia wakamsomea akapona yule bwana. Walivyorudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana nilikuwa sijaimaliza hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, tumemalizia hiyo.
Walivyorudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tumefanya moja, mbili, tatu, tumetaka mbuzi kabla ya kumsomea, tumemsomea kapona, tumekatiana mbuzi yule, tumechinja, tumemkata, tumegawa, tumekula. Je, unaonaje? Akasema sallallahu alaihi wasallam, na mimi fungu langu liko wapi?
Naam, namtaka mtu yote anisute tu, sina tatizo, au chome vitabu vyangu vyote.
Waje na ushahidi.
Naona akasema Mtume, fungu langu liko wapi? Katamani jambo lile akalifanya yeye. Kwa hiyo ni dalili wazi kwamba faida za dua kubwa sana, kumponya mgonjwa, lakini vile vile inafaa kwa mtu anaosoma dua kuchukua ujira, na wale ujira wao waliomba mbuzi, na mbuzi yule mpaka Mtume alimtamani akauliza.
Akauliza, yaniletea na mimi.
Hadithi katika Sahih al-Bukhari, asahu kitab baada kitabillah subhanahu wa ta'ala, kitabu sahihi baada ya Qur'an, Sahih Bukhari. Kwa hivyo inaonyesha sasa hapa ipo dua na kuchinja, zote faida. Hiyo hadithi unaweza kutunga kitabu kizima. Inafaa mtu kusoma dua na kuchinja, ile inakuwa ni sadaka kwa wale watu wengine, ima wale au watu wengine. Kwa hivyo kila maradhi na dozi yake. Naam,
Tayib. Kwa hiyo miongoni mwa faida umetupitisha mbili. Kuna faida nyingine ya dua hapa, kama tutamalizia ya tatu kwa muda uliobaki,
zipo nyingi sana.
basi tupe nyingine hapo mwalimu, tupe nyingine hapo.
Naam, faida kubwa nyingine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu anaokwenda kwa masuala yake kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukapigiwa mfano kwamba ni mfano wa yule mtu alikwenda safari, ikafika mahali tuchimbe dawa, tuchimbe dawa kama anavyosema, yani kwenda haja, akarudi gari imeondoka saa 11, gari saa 12, kiza kinaanza karibia, na msitu una simba, una chui, una mamba, una...
Naam.
Huyu mtu alilia mpaka kalala. Baada ya kuwainua shingo hivi karibu ya magharibi, anaona ile gari inarudi. Furaha yake itakuwaje mtu huyu?
Wakati giza alikuwa lishaanza kuingia.
Na simba washaanza kulia, chui, mamba. Ndio furaha ya Bwana, furaha ya Mwenyezi Mungu kwa huyu mtu ambaye anayemuomba wakati anapenda ule mnunguniko wa mtu atoe manunguniko yake.
Kipindi ambacho umekamatwa unalia pale, Mwenyezi Mungu ndo anapenda zaidi.
Tutakuja kutaja nyakati gani na eneo gani ndio nyeti zaidi katika madua.
Tayib. Tayib. Tumalizie kwa mfano wa watu wa zamani waliopita, na ndo desturi yetu umetuzoesha, kwa hiyo ni utaratibu ambao umeweka.
Ndio. Naam.
Walikuwa wanafaidika vipi kupitia hizi dua hizi ambazo umetupa hapo mfano faida ya dua tumeziona namna gani watu, tupitishe kwenye hilo kwa mfano mmoja.
Mfano mmoja tena huko mpaka Tanzania, wakati wa masahaba wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu.
Sawa?
Nilisema Sayyidina Umar alikuwa katika utawala wake nchi ya Misri, Egypt, alikuwa pale governor ni Amr ibn al-As.
Ndio.
Nilishatoa ule mfano siku ile wa uadilifu, lakini leo tunasema kwamba huu mto ulifika ukakauka, hii Nile ambayo imeanzia kwetu hapa hapa Bukoba au sijui Mwanza, mnakwenda nao, unaingia Uganda, unaingia Sudani, unaingia Ethiopia, unaingia Misri.
Naam.
Huo mto mmoja ulifika mahali katika miaka huyo ukaanza kukauka yale maji yake. Wakati ule Sayyidina Amr ibn al-As kama mtawala wa jimbo lile alimwandikia Khalifa Rasulillah Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, huko mtu unakauka na ndio mategemeo ya nchi nzima. Nadhani mpaka leo mategemeo ya nchi nyingi katika mto Nile.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Sayyidina Umar, tizama faida ya dua na kwa watu waliopita walitumiaje. Aliandika, naambia wale rafiki zangu wanakataa kuandika baadhi ya aya katika karatasi. Aliandika aya katika karatasi, Allahu alam aya gani, sura gani, lakini Qur'an, na imekuja katika tarehe. Naam, akamwambia yule mjumbe, chukua hii karatasi, mwambie Amr ibn al-As aitie katika ule mtu.
Du.
Alipofika Misri akaitia Sayyidina Umar, Sayyidina Amr ibn al-As, ulifurika huo mto ndo mpaka huko kwetu, mpaka leo haujakauka.
Kupitia karatasi ambayo imeandikwa aya za Mwenyezi Mungu.
Anayetaka reference au marja anaenda katika tarikhi Khulafa ar-Rashidun, Historia makhalifa wane, kitabu hiko aende akakiangalia, Muhammad Ridha na vitabu vingi, na ni miongoni mwa karama za Saidina Umar na mawalii wote na dua.
Ushahidi.
Kila mtu anapozidi ucha Mungu ndio dua zake zinakubalika zaidi. Huo ni ushahidi zaidi kwa watu waliopita nyuma, na faida zake tunakula mpaka sisi sasa hivi.
Sasa na uli pale awali tunamalizia muda umekwenda Sheikh Twalib. Ulipata kunambia kuwa kila dua kwa ubora wa dua ili kukubaliwa na kutegemea na uchamungu wa mtu husika. Manake ulipata kunambia maswahaba wale walisoma suratul Fatiha, lakini lipo kundi lilisoma sura gani nikumbushe sijui ya.
Nilikupigia mfano wa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wale tuseme walimtibu yule kwa suratul Fatiha.
Naam. Ndio.
Nikakupigia mfano wa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ikiwa kuna mgonjwa anaitwa, anamwambia bismillah, anamshika hiyo, anamgusa, yani sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anamgusa. Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha ananyoa mkono wake, baada ya madakika machache anakuwa mzima. Walipokuja baada hao, khalafu min ba'dihim khalfum, kundi jingine baada ya kufa hawa, wakisoma suratul Fatiha na Yasini nzima mtu haponi. Wakasema kwa nini? Wamekwenda kwa mmoja wa mashekhe wakubwa, sisi tunasoma sura nzima, yule bwana alikuwa alhamdulillah bismillah tu.
Mtu anapona.
Akamwambia huo mkono ni mkono wa nani? Wakasema mkono wa Abubakar. Sasa huo ni mkono wa Abubakar. Sasa ucha Mungu wake ndio uliomfikisha hapo, na hiyo ni mikono yenu nyinyi.
Ambao kwa tafsiri yake kwamba bado hamjafikia uchamungu wa Abubakar.
Kwa hivyo tutataja maeneo na siku, na kila mtu anavyozidi ucha Mungu. Miongoni mwa ucha Mungu wa kwanza swala tano, na ndio unaona baada ya swala kuna nyakati nyeti za kuomba, na katika ile swala kuna maeneo nyeti ya kuomba, unaona. Kwa hivyo halafu unaingia mtu kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa sunna, ndio kujipendekeza sunna za usiku za mchana, huyu anazidi daraja yake, anazidi kupanda.
Nazidi kupanda.
Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mama Aisha radhiallahu anha, alimwambia ndugu yako ni mtu mwema sana, akimkusudia Abdullah bin Abi Bakar, isipokuwa hasali usiku, hasimami usiku, si lazima lakini unaona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hii kuonesha kama kweli mtu anapanda daraja kwa nawafil, sunna zile mbalimbali zinampeleka katika daraja za mbali.
Na mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka umepata elimu nzuri hususan katika faida hizi za dua. Tumepata kusikia inatoa huzuni, inaepusha mabalaa, na tumeona visa mbalimbali hapa ambapo Sheikh Twalib ameamua yeye kutupa bila shaka lengo baada ya Ramadhani au ndani ya Ramadhani tufikie hivi, na ametudokezea hapa kwamba atakuja kutupa nyakati bora za kuomba dua. Kwa hiyo bila shaka kuna vipindi vingi vizuri vinakuja. Kila baada ya kipindi usiache wala usipange kukosa vipindi vinafuata, kwa sababu kuna mengi mazuri tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuelimika, na ndio lengo la Africa TV2. Kwa sasa hivi tuweke nukta hapa kwa siku ya leo. Nikupe nafasi ya kutazama vipindi vingine vizuri vinavyofuata hapa kwetu, lakini pia tumpe nafasi Sheikh kwenda kutuandalia vitu vingine kwa ajili ya kesho. Muda wakati kama huu tukikutana hapa, basi tunapata vitu vizuri sana. Mimi naitwa Ibu Mgema, kwa niaba ya timu nzima ambayo inahusika urushaji wa matangazo haya, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Tafadhali endelea kutazama Africa TV2, kwani sisi ni mwongozo wa maisha.